Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Rais Samia mama, kazi iendelee, utendaji wako.
Mheshimiwa Rais tunaona anafanya kazi kubwa kabisa kuhakikisha wananchi wa Tanzania wote wanapata maji safi na salama, na tunaamini tukimpelekea andiko na tukasema kwa Naitwa Amandus Chinguile, ni mbunge wa jimbo la Nachingwea mkoa huu wa Lindi. Kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuanzia asubuhi ya leo na nilikuwa kwenye ziara ya kuangalia utekelezaji wa miradi mbalimbali, na tulianzia kwenye ujenzi wa chuo cha VETA ambacho tulipokea shilingi milioni 228, na tumeona ujenzi kwa awamu ya kwanza kwa maana ya msingi kwenye majengo yote yaliyokuwa yanatakiwa tayari umekamilika. Kwa hiyo tunasubiri kufuata fedha kwa awamu inayofuatia ili kazi iendelee. Na kwa kweli kazi ni nzuri, tumeona msingi ukiwa umekamilika kwa uzuri na ubora kabisa, nimeridhika. Na nimewapongeza wataalamu wetu kwa kazi kubwa na mzuri ambayo wameifanya pale. Lakini ile kazi imekamilika kwa wakati. Hongereni sana. Lakini baada ya kutoka hapo tumekuja kwenye ujenzi wa ofisi ya halmashauri ya wilaya yetu ya Nachingwea, jengo la ghorofa moja. Tumeona na kazi inaendelea. Pokea fedha na kwa kweli kazi imefanyika. Tumeona kazi zingine ambazo zilifanyika ziwe zimeshafanyika na kufikia mwakani mwezi wa kwanza, kazi kwa mfano kama za kusimika zile nguzo za zege, unaona walikuwa wamejipangia, lakini leo tumeshuhudia kwamba tayari zile nguzo zimeshakamilika badala ya kukamilika mwezi wa kwanza. Kwa hiyo nako ni kazi mzuri ambayo vijana wetu, wataalamu wetu wa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea wanafanya. Bado niendelee kuwapongeza kwa kazi hiyo mzuri, na kwa kweli kazi yetu ya usimamizi na ufuatiliaji wanaifanya iwe nyepesi kwa sababu wenyewe wana utayari wa kuwajibika na kufanya kazi na kujisimamia wenyewe. Lakini tatu, tumekuja hapa kwenye ujenzi wa shule bora kabisa ya kisasa ya sekondari kwenye mradi wa SEQUIP ya milioni 560. Mheshimiwa Diwani, mimi nikupongeze wewe kwa namna ambavyo uliendelea kuja kusimamia hii. Lakini kipekee kama mbunge wa jimbo la Nachingwea nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miradi yote hii ile ambayo tumekuja kuikagua kuanzia asubuhi mpaka huu wa tatu. Hii ni kazi mzuri ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Kwa kweli ametupenda sana wana Nachingwea, na hii ni sehemu ya miradi mingi ambayo ametuwekea kwenye jimbo letu la Nachingwea. Tumeshuhudia ukarabati na ujenzi wa majengo mapya kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Nachingwea. Kazi hiyo mzuri imefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Ujenzi wa ICU mpya na ya kisasa bora kabisa zinazotumika huko duniani leo tunaishuhudia imejengwa hapo Nachingwea. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini sio hivyo tu, ujenzi wa miundombinu ya barabara kupitia TARURA, wenzetu wameendelea kufanya maboresho makubwa. Taa za barabarani leo ukiingia Nachingwea unakuta mji unapendeza. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini sio hivyo tu, miradi ya maji yenye mamilioni ya fedha tumeshuhudia, tumepokea fedha nyingi hapa kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Nachingwea. Hiyo ni kazi mzuri ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini sio hivyo tu, tumepokea magari kwa ajili ya ufuatiliaji. Tumepokea awamu ya kwanza na juzi tumeshuhudia tumepokea gari mpya kabisa kwa ajili ya ufuatiliaji, na muda si mrefu tutakwenda kupokea ambulance mpya. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye tunamzungumzia. Na Mheshimiwa Rais, sisi tunakuahidi wana Nachingwea, sisi na wewe 25 hatuna la kusema, ni kukupa maua yako, kukupa kura nyingi kabisa za kishindo kwa sababu ya haya mambo mema na mazuri uliotufanyia. Wana Nachingwea, 9, 10 ni ujenzi wa barabara ya Masasi Nachingwea mpaka Liwale kwa kiwango cha lami kilomita 175. Tulilia kwa muda mrefu, tulisema kwa muda mrefu.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja kuvunja mfupa ambao ulishindikana kwa miaka nenda miaka rudi. Tumesaini mkataba huo mwezi wa 6 tarehe 16 na mkandarasi muda si mrefu ataingia saiti, kazi itaanza mara moja. Huyo ndio Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, mama yetu. Tunajinasihi kabisa kwamba wana Nachingwea hatuna namna ya kumlipia Mheshimiwa Rais zaidi ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu na kumwahidi kura za kishindo.